Ukijua wazi kwamba tumeletwa huku duniani, tumebebeshwa kusudi la Mungu, huwezi kuishi kama wengine wanavyoishi, huwezi kula kama wengine wanavyokula, huwezi kunywa kama wengine wanavyokunywa, huwezi kuwa binti sawasawa na binti wa vizazi chako, no. Huwezi kuwa kijana sawasawa na vijana wa kizazi chako, no. Huwezi kuwa mama sawasawa na wamama wa kizazi chako. Huwezi kuwa baba sawasawa na wababa wa kizazi chako, no. Huwezi kutumika madhabahuni sawasawa na watu wengine wanavyotumika kwenye kizazi chako, ukijua kwamba kuna God's purpose, kuna kitu special ambacho Mungu amekuitia. Anasema jihadhari. Kwa nini? Wewe ni mnadhiri, umetengwa, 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 umewekwa wakfu, wewe umetolewa sadaka kwa ajili ya kazi fulani, umetolewa sadaka kwa ajili ya mission ya hii familia, kwa ajili ya mission ya Mungu kwenye hii familia, kwa ajili ya mission ya Mungu kwenye nchi. Mungu amekutenga wewe, Mungu ametenga kizazi chako kwa namna ambayo ni ya kipekee, na kwa msingi huo huwezi kuishi kama wengine wanavyoishi. Lazima ujitofautishe. Huwezi kujiweka sawa kwamba wengine wanafanya na mimi nitafanya. No, haiko hivyo. Mimi nimekutana na hawa vijana ambao Mungu amewatenga kwa namna ya kipekee, afu akajichanganya kama dunia inavyochanganyika, afu wao wakapigwa, afu waliojichanganya siku zote wana survive. Kwa nini? Kuna mtu ni mzinzi miaka yote, hapati ukimwi, hapati mimba, hana shida na anaishi hayo maisha. Afu kuna mtoto wa Mungu ambaye ametengwa kwa namna ya kipekee, amebebeshwa kusudi la Mungu kwa namna ya kipekee, ameingia siku moja anakutana na ajali zote. Siku hiyo hiyo ni mjamzito, siku hiyo ana ukimwi, siku hiyo hiyo amefukuzwa shule, siku hiyo hiyo. Yaani mambo yote yanafanyika siku moja yote. Wazazi wamefika mahali wamekuwa confused na wamemkataa. Yote yanafanyika siku moja yote. Lakini kuna mtu ambaye ni maisha yake. Hata akienda nyumbani hawana shida hata wazazi wake. Anarudi kesho, atarudi kesho kutwa, nobody is caring. Hana shida wala nini. Lakini kuna mtu ambaye yeye akiingia amenasa. Hamjaona watu ambao wanaiba kila siku hawakamatwi? Alafu kuna mtu anaiba leo anakamatwa, na jina lake linatoka kwenye gazeti kwamba ameiba, kwenye TV anatoka ameiba. Alafu kuna mtu ambaye anaiba maisha yake yote, tokea akiwa kijana mwizi mpaka ni mzee mwizi, ni kizazi cha nyoka, wala ana amani tele. Ndio maana Habakuki akafika mara akasema, hey, inakuwaje? Mbona waovu wanafanikiwa? Habakuki ametazama, ametazama, akashangaa, akasema mbona waovu wanafanikiwa?